Ziara ambayo ni mwendelezo wa mimi kuweza kuendelea kuifahamu wilaya na maeneo ambayo yana changamoto zaidi. Kuna sekta ambazo moja kwa moja zinagusa wananchi wetu, na sekta ya afya, hususan sekta ya afya na sekta hii ya elimu ambayo tunakwenda kutengeneza kizazi cha leo na cha kesho cha taifa letu. Kwa hivyo wiki iliyopita nadhani nilienda kwenye maeneo ya afya, wiki hii nimeona nije kwenye maeneo ya elimu. Na nimegundua kwamba Temeke tuna changamoto kubwa sana kwenye sekta ya elimu, tukianza na miundombinu. Miundombinu ni changamoto kubwa, ukiangalia wanafunzi ni wengi sana. Kuna shule ina wanafunzi 8,000. Na nishukuru manispaa kidogo walijiongeza, walijenga shule nyingine karibu na hiyo shule, wakajenga vyumba madarasa nadhani 21 kwa ajili ya kupunguza wanafunzi kwenye ile shule ya wanafunzi 8,000. Lakini Chamazi tena nimeambiwa kuna shule ina wanafunzi 6,000. Kuna maeneo ya wanafunzi 4,000. Hapa yenyewe ni Toangoma kuna wanafunzi zaidi ya 4,000. Na wengi wanasoma chini ya mti kwenye mchanga. Na kama mlivyomsikia mwalimu mkuu wa shule hii ameelezea kwamba changamoto hiyo ya miundombinu inapelekea mpaka kuna wanafunzi wengine wanashindwa kufanya mitihani kwa sababu kama vyumba vya madarasa havitoshi, watu wanasoma nje ya madarasa. Mvua ikinyesha hawawezi kufanya mitihani yao, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo sisi kama serikali na hasa viongozi ambao tumeaminiwa na Mheshimiwa Rais, na uzuri tuna wataalamu, kazi yetu ni kuweza kuangalia ni jinsi gani tunakabiliana na hii changamoto. Na nimetoa maelekezo yangu, nimefurahi, nimekuja na timu ya kutosha hapa, tumekuja na watendaji wetu kutoka manispaa, tulikuwa na wawakilishi wa wananchi, tulikuwa na wadau wenzetu wa CRDB kuweza kushauriana sasa tunakuja na mkakati gani kabambe wa kuweza angalau kupunguza changamoto hii kwa asilimia. Kwa kuanzia nilikuwa nimewa challenge pale tuanzie angalau kuipunguza kwa asilimia 50. Mahitaji ya madarasa huku ya shule ya msingi kutokana na takwimu ambazo zimewasilishwa na afisa elimu msingi ni zaidi ya 2,000. Mikakati iliyowekwa na manispaa, mimi walivyoniambia pale naona ni they are less ambitious. Kwa hiyo nimewa challenge wawe more ambitious. Na kwa sababu ni wataalamu waangalie resources ambazo zipo. Na resources mara nyingi ni pia hata mawazo. Mtu anaweza kupa wazo zuri la kuendana na ya kusaidia kuweza kukabiliana na changamoto fulani. Kwa hiyo nimewapa wiki moja ya kujipanga kile ambacho waliplan kukifanya na haya maboresho ya mawazo ambayo tumepeana kwenye kikao cha leo, ili baada ya wiki moja sasa wakabidhi kwenye ofisi yangu ili na mimi niweze kuona tunaendana vipi kukabiliana na hii changamoto. Kikubwa mimi napenda kuona Temeke ambayo wanafunzi wake wanakuwa na mazingira bora ya kujiendeleza, ya kujifunza, lakini pia walimu wawe na mazingira mazuri ya kufundishia. Kwa sababu kama nilivyosema, hii ni sekta mama, ni sekta ambayo ndio inatusaidia kupata wataalamu wa nchi, ni sekta ambayo inatusaidia kujenga taifa ambalo ni linaweza kujitegemea. Kwa hiyo ziara yangu ya leo ilikuwa kikubwa ni hilo, na kuwaambia wanatemeke kwamba kama kiongozi wao hili ni kimoja ya vipaumbele ambavyo nimevipokea kutoka kwa wananchi wa Temeke, na tunalifanyia kazi kwa kushirikiana na viongozi wenzangu na miongozo ambayo ipo. Na niwahakikishie kwamba tutaweka mkakati mzuri ambao tutawasilisha ukiwa tayari. Na hili jambo naomba sana lisiwe tu jambo la viongozi, lazima liwe jambo la viongozi na wananchi, tuende kwa pamoja ili tuweze kulitatua na liwe na kishindo zaidi.